Wa mwanzilishi. Tunakuadhimisha siku hii ya leo Baba. Uwepo wako ni mzuri katika maisha yetu. Wewe ni Mungu.
Wewe ni
Haleluya. Utukufu kwa Mungu wa mwanzilishi. Amen. Usiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba sote tukaweze kusimama ili tukamtukuze Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Haleluya.
Asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Kweli asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Kweli asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Kweli asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Katika maisha yetu Baba, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Kweli asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Wapi makofi kwa Mungu wa mwanzilishi? Maana hakika ametenda mambo makuu katika maisha yetu. Kuna wengi wametamani kuiona siku hii ya leo, lakini hawajawezeshwa. Mimi na wewe tumefikishwa hapa. Inastahili tumrejeshee Mungu wa mwanzilishi sifa na utukufu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Oh, asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Kweli asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Kweli asante Bwana Yesu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Oh, asante Bwana wangu, umetenda mambo makuu.
Asante Yesu, umetenda mambo makuu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu?
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Oh, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Oh, yeye afanya jua iwake na mvua inyeshe, yeye ni Bwana.
Acheni Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Kweli yeye afanya jua iwake na mvua inyeshe, yeye ni Bwana.
Acheni Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Vigelegele kwa Yesu. Naweza kumpigia Yesu Makofi. Mungu wa mwanzilishi, Mungu mwaminifu amekuleta tena tuweze kumsifu tukisema wacheni Mungu aitwe Mungu. Oh, acheni Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Aitwe Mungu, acheni Mungu, aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Vigelegele kwa Yesu. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Kweli waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Kweli waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa nazo nguvu za kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda
Twende sasa, hupewa maarifa,
shetani,
hupewa maarifa, kweli hupewa nazo nguvu,
kumshinda shetani, za kumshinda shetani,
hupewa nazo nguvu,
za kumshinda shetani,
hupewa maarifa,
ya kumshinda shetani,
hupewa maarifa,
ya kumshinda shetani,
hupewa nazo nguvu,
za kumshinda shetani,
hupewa na uwezo,
wa kumshinda shetani,
kweli hupewa nazo nguvu.
za kumshinda shetani.
Vigelegele kwa Yesu.
Hey.
Twende sasa, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono, peperusha mikono. Wapi vigelegele kwa Yesu? Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Yesu, Yesu, Simba wa Yuda ananguruma. Yuda akinguruma magonjwa na yanapona. Akinguruma sote tupata amani. Simba, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba
Simba wa Yuda ananguruma.
ananguruma.
Simba wa Yuda ananguruma.
Chezea Yesu sasa.
Simba ananguruma. O Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba ananguruma. Wa Yuda. O Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda.
Na kama huihisi, utaona Mkristo leo aliyekiri Yesu ni Bwana na Mungu akaonekana maishani mwake kwa nguvu nyingi na miujiza mingi, kila aombalo Mungu anajibu, hofu na wasiwasi akawa hana.
And if you no longer feel it, you see a Christian who confessed Jesus to be the Lord, and God manifested himself in his life with a lot of power and miracles. Whatever he prays, God answers. Fear and worry was no longer there.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo utaona Mkristo aliyehisi nguvu hizo amejaa hofu na wasiwasi, hata dhiki ndogo ikija amejaa hofu.
Today you see a Christian who felt that power is full of fear and anxiety. Every minor thing comes, is full of fear.
Kwa nini neema ya Mungu isifanye kazi tena?
Why shouldn't the grace of God work?
Haleluya!
Hallelujah.
Na neema ya Mungu wetu haichakai.
And the grace of our God is never growing old.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Yeye ni wa kuokoa na hachakai kama vile jua halichakai.
He is still permanent in serving, and he doesn't grow old as the sun doesn't grow old.
Tangu kuumba ulimwengu, ukikaa kwa jua unachomeka tu kwenda.
From the beginning of the world, when you sit on the sun, you're burning.
Asubuhi ukiamka ukienda nje linakupa joto mpaka useme imetosha, na haligeuki milele na milele, liko pale pale.
In the morning, when you go out in the morning, it's giving you the heat till you say it's enough. And it will never change. Forever and ever, the same place.
Ndio uwezo wa Bwana Yesu ulivyo, hauchakai.
That's how the power of Jesus is. It will never grow old.
Neema yake yafanya kazi.
His grace is working.
Mbona leo isifanye kazi tena?
Why today shouldn't it work?
Haleluya!
Hallelujah.
Anasemaje hapo?
What does it say?
Tusomee tena.
Read for us again the same.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Hatua ya kwanza anasema twaokolewa si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
The first step, he says, we are saved not by deeds, lest one should boast.
Haleluya!
Hallelujah.
Hii neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote inatuokoa si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
This grace of God that saves all human beings, it's saving us not by deeds, lest anyone should praise himself.
Sasa itadumu kufanya kazi na wewe ukijaliwa usifike mahali ukajisifia matendo yako.
Now, it will be permanent to work with you. When you enable not to Get to a point and praise yourself for your deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ya Mungu hufika mahali ikaacha kufanya kazi ndani ya Mkristo, hata akafika mahali anashangaa, si nilikuwa nikiomba lile napata na nikidai lile napata, na kazi zangu hizi naona kufanikiwa.
The grace of God gets to a point and stop working in a Christian till you get to a point and be surprised. I used to pray for this and receive, and demand for this and receive, and prosperity my works.
Ulifika mahali ukahesabu kwamba wokovu unaouona maishani ni kwa matendo yako.
You go to a point and esteem that salvation you see in your life is through your deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye anasema twaokolewa kwa neema, si kwa matendo.
And he says, we are saved by the grace, not through the deeds.
Ulifika mahali ukaona kuokolewa kwangu huku ni kwa matendo yangu haya, baraka zangu hizi na kufanikiwa kwangu kule ni kwa matendo yangu mema.
You got to a point and felt my salvation here is through my deeds here. All these blessings I have and my success is through my good deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Twamtolea Mungu zaka na dhabihu na sadaka, ni sheria ya Mungu kwa kila aliye ndani ya nyumba ya Mungu aliyemkiri Bwana Yesu.
We are offering to God tithe, offerings, and alms. It is the law of God. To everyone in the house of God who has confessed the Lord Jesus.
Usipofanya hivyo ni dhambi mbele ya Mungu, lakini wokovu tunaupata kwa neema katika Bwana Yesu.
When you don't do that, it's sin before God. But salvation, we get by grace in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaungama dhambi, maana ni sheria ya Mungu, tuingie katika utakaso, lakini uponyaji ni kwa neema katika Bwana Yesu.
We confess sin because that is the law of God, that we attain sanctification. But healing, it is by the grace in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa njia ya imani katika Bwana Yesu, maana alitoka juu kuja chini ya jua, hatujampa kitu,
Hallelujah. In the way of faith in the Lord Jesus. Because he came from heaven, under the sun. We never given him anything.
hatujasema maneno yetu vizuri.
We've never shared our stuff well.
Amen.
Amen.
Ni sheria ya Mungu tutubu dhambi, maana ndio njia ya utakaso, lakini kupona na kuokolewa ni kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
It is the law of God to repent sin, because that is the way to sanctification. But healing and being saved, it is by the way of faith in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukifika mahali waweza kuona umesakama, ulipona lile ukapona lile ukapona lile.
That's why when you get to a point, you can feel you are stuck. You are healed in so many areas.
Hili limekuja sasa, nataka uamini Yesu
This has come now, but it needs you to believe in Jesus.
aliifuta hati ya hatia ya dhambi zangu, alipigwa nipone.
He erased my writing of ordinances. He was striped for I to be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hujafikia uzima, lakini Mungu akuone unamwamini Yesu mwana wa Mungu, kwamba alimwaga damu, kwa damu yake nipate.
Fine. You haven't attained wellness, but God to see you believing in Jesus, his Son, that he shed the blood, and through his blood I receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafika mahali wasema, mbona nimeungama dhambi zangu na siponi?
You get to a point and say, why have I confessed my sins and I'm not healed?
Nimemaliza laana zote na siokoki.
I've ended all the curses. I'm not saved.
Si kwa haki yako, si kwa matendo yako mema.
Not through your right. Not through your good deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunatubu dhambi zetu ili tufikie utakaso wa kumuona Mungu, hata kama shida iko pale, hata kama ugonjwa uko hapo, lakini umetakasika.
We are repenting our sins to attain sanctification, to see God. Even if the problem is still there and the diseases are there, but you are sanctified.
Hata ukafa hivyo na ugonjwa uko pale, unaenda mbinguni.
Even if you die with the disease, you will go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Mradi hapa ndani yako hapa una amani na watu wote, huchukii mtu, umetubu dhambi zako, damu ya Yesu imekutakasa.
Amen. So long as in you, you have peace with all, you don't hate one, you've repented your sins, the blood of Jesus cleansed you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe unanena kwa kulenga nipone pale na nipone pale.
But you are sharing, aiming to be healed here.
Kama unaona hujaokoka, wasema labda ile dhambi sio ileta magonjwa yangu haya.
You feel you'll be saved. You say that sin may not be the cause of my diseases.
Unamkana Mungu tena.
You are denying God again.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaonekana ile dhambi nilienda kuonea pasta ile sio ilileta shida hii.
It sounds the sin I shared to the preacher is not the cause of this problem.
Si kwa haki yako.
Not through your right.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa haki yako.
It's not through your right.
Si kwa haki yako ya kuzungumza kwako kuzuri.
It's not through your right to share well your stuff.
Tunatubu dhambi zetu, maana ni sheria ya Mungu ya kutakasika.
We are repenting our sins because it is the law of God to cleansement.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kutakasika.
To be cleansed.
Ya kutakasika.
To be cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba mnielewe.
I ask you to understand me.
Ndio weza kuona Wakristo waliohisi nguvu za Mungu leo, hata yale madogo waliokuwa na imani nayo wanaomba hawaoni Mungu anafanya kazi.
That's why you can see Christians who felt the power of God today, very minor things, whatever they believed in, they feel like God is not working because they go to a point
Maana ulifika mahali ukahesabu haki zako,
and esteemed your justice and forsook believing in the Lord Jesus.
ukaacha kumwamini Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndugu, ziungame dhambi zako, si kwa sababu ya shida ulizo nazo, bali kulidhihirisha pendo lako kwa Mungu wako. Pia mali zako zitoe kwa Mungu wako Si kwa sababu ya kutaka baraka tu, bali kulidhihirisha pendo lako kwa Mungu wako.